Shalom, shalom ndugu mpendwa katika Kristo Yesu. Aliye mbele yenu hapa ni Mtume Maliyabwana. Ninawaletea somo ambalo litaenda kugusia mambo ya rohoni na jinsi ya kuwa na nguvu za rohoni. Lakini kabla sijaendelea na somo letu, ningetaka ni kuarifu wote wale ambao wana hamu ya kuja kujumuika pamoja nasi. Bado address yetu ikingali hapa kwenye 2551 Astor Avenue, Iowa City, Iowa 52240. Uje ujumuike pamoja nasi hapa nchini Marekani. Vile vile ukitaka kutujulisha kwa jambo lolote lile, labda una mpango wa kuja huku, unaweza ukataarifu watumishi wa Mungu hapa. Unaweza ukamtaarifu mchungaji Selemani kwa namba ifuatayo, ongeza moja au +1 312 599 3270. So 312 599 3270, namba ya Marekani. Unaweza pia tukatafuta watumishi wengine ambao namba zao ziko hapa kwenye Ukweli Ministry na ukashiriki pamoja nasi. Vile vile bado tunaendelea kuchangia kwenye mchango wetu wa mkutano wetu wa Afrika ambao utakuwa ni mwezi wa pili, utakuwa Temeke, kiwanja cha Mwembe Yanga. Kiwanja cha Mwembe Yanga. Utakuwa ni mkutano wa siku 14. Basi uje kujumuika pamoja nasi tuone makuu ya Mungu. Utakuwa ni mkutano ambao utakuwa na upako mwingi sana wa kiroho. Utakuwa na nguvu nyingi sana za rohoni, lakini vile vile najua kuna watu ambao wanaweza kuwa na hofu au mashaka kuzani ya kwamba labda tunaweza tukaiacha injili yetu hii ambayo tayari tunaihubiri. Ndugu zetu wapendwa katika Kristo, hatujaitwa kwa kushtukia, hapana. Tumeitwa kwa uhakika. Injili ambayo tunaihubiri itaendelea kuwa injili hii tu. Tunaendelea kukataa hiki, kukataa hiki, kukataa hiki, sio kwa sababu eti hicho kitu kimetusumbua sisi. Hapana. Sio kwa sababu hicho kitu eti ni kibaya kwetu. Hapana. Ni kwa sababu hicho kitu kinamchukiza Mungu. So as long as hata kama mimi naweza nikaona labda kitu hakina ukorofi na watu wengine, labda hakina madhara kwa watu wengine, mwisho wa siku tunaangalia, je, kitu hiki kinaleta madhara kwa maisha ya rohoni ya mtu wa Mungu, au kinaleta madhara kwenye jamii, au kinaleta madhara kwa mtu tu. So kama kitu chote kile ambacho kinaleta madhara kwa watu wa Mungu ambaye pia tunaweza tukasema ndo ambao wanamwakilisha Mungu, hatuwezi tukakubaliana hicho kitu, especially pale ambapo Mungu mwenyewe wa mbinguni anatuambia kwamba hiki kitu ni kibaya. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu kadri na maandiko anavyoendelea kutuelewesha, anavyoendelea kutuweka huru. Kuna comment ambayo nimesoma, kuna somo ambayo imenifundisha kuhusu imani ndogo kama punje la haradali. Sasa kuna mtu ambaye amecomment pale, imani ndogo sio kama jinsi unadhani wewe, sio ndogo, ni imani kubwa kuliko imani zote. Kaa chini ufundishwe. Sasa naangalia mtu mwenyewe ambaye anataka kunifundisha. Unajua kuna watu ambao wanajipa vyeo ambavyo wenyewe bado Mungu hajawafikisha hapo. Ninapofundisha kuhusu imani ndogo kama punje ya haradali, Mungu ndo ambaye amenipa lile somo. Imani ndogo ni imani ndogo kweli, lakini imani hiyo unapoendelea kuikuza, kwa kuwa ni kama mbegu, inakuwa inachipuka, inakuwa imani kubwa zaidi. Ndio maana Bwana anawaambia kwamba ukiwa na imani ndogo utakuwa na uwezo wa kuamuru hiki kutoka hapa mpaka hapa, kwa sababu kuna watu ambao wana uwezo wa kuchipua hiyo mbegu ndani ya siku moja, wakaichipua lukawa ile imani kubwa. Kisa walianza kwanza ni imani ndogo, na imani ndogo inaanza kadri na kitabu cha Warumi ile sura 10 ya kwamba ukiamini tunakukiri kwamba Yesu ni Bwana nawe utaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila somo letu la leo bado hatujafika hapo, ni ya kwamba so kuchangia unaweza ukatumia namba ambazo zitawekwa hapa. Namba ya Cash App itakuwa ni 2194008728 au itakuwa tu Ukweli Ministries, lakini pia vile vile unaweza ukatuma kwa namba ya mchungaji Seleman ambaye ni 312599. Namba za mwisho bado sijazishika vizuri. 312599 ambayo inamalizika na 3270. Lakini vile vile kuna namba pia M-Pesa ambayo nitahakikisha ninaweka kwenye comment au kwenye description. Wote ambao wanataka kuchangia mkutano, wote ambao wanataka pia kuchangia tu kwenye huduma, sadaka, zaka, hayo yote pia wale ambao wanawanda, hiyo ndio njia ya kutupata. Kichwa cha somo cha leo ni jinsi ya kuondoa pepo.
Au jinsi ya kuondoa mashetani ndani ya watu. Nawezaje kuondoa pepo? Cha kwanza tuanze na hiki. Je, kila Mkristo ana uwezo wa kuondoa pepo? Jibu ni ndio. Kila Mkristo ana uwezo wa kumuondoa pepo. Lakini tutulie kwanza, tujiulize Mkristo ni nani? Hatuwezi tukasema eti Mkristo ana uwezo wa kuondoa pepo wakati wenyewe bado hatujajua Mkristo ni nani. So kadri na maandiko, Mkristo ni yule ambaye aliamini, ameamini, alafu akachukua hatua za imani. Kuna kuamini, yani kuna mtu ambaye anaweza akaamini lakini asichukue hatua za imani. Na ndio tatizo ambalo tunayo kwa Wakristo wa leo. Wakristo wa leo waliamini, Mungu akawapa karama, Mungu akawapa vipawa, Mungu akawapa hekima ya rohoni, lakini hawakuchukua zile hatua za imani. Hatua za imani ni hizi, ya kwamba utatubu dhambi zako, utabatizwa, alafu pia utamtafuta Roho wa Mungu. Lakini kuna wengine ambao wanampokea Roho wa Mungu kwa bure. Kuna wengine ambao waga wanampokea tu Roho wa Mungu bila wao kabisa kujibidiisha kwa maombi, kujibidiisha kwa vifungo. Ila nataka nikuambia kwamba wewe ambao kingali una hamu ya kujazwa na nguvu za Mungu, jibidiishe sana kwa vifungo, kwa maombi, kwa kulia, kwa machozi, kwa magoti. Ukitaka kumuona ule Mungu wa kweli, atakuonekania kwenye njia kama hiyo tu. Amen. Nina miaka tosha sasa hivi kwenye wokovu, lakini huwa sijali sana na wokovu. Ninajali sana na kazi ninayoifanya, kwa sababu kama mtumishi wa Mungu nitaipata wokovu wangu kadri na gisi ninavyoifanya kazi ya Mungu ile ambayo aliyonipa. Kwa sababu Biblia inasema kwamba walimu watahukumiwa kwa hukumu zaidi. Yaani mwalimu atahukumiwa kadri na vile gisi alivyokuwa akifundisha, akiongoza, akifanya hivi. Hiyo ndio itakuwa njia yake yeye ya wokovu. Muumini mshirika, yeye atahukumiwa kadri gisi alivyokuwa akishiriki, kadri gisi alivyokuwa akijitoa kwa maombi, kadri gisi alivyokuwa akihudhuria ibada, kadri gisi alivyokuwa akisifu. Sisi walimu tunahukumiwa kwa yote, na hasa gisi tunavyofanya kazi ya Mungu. Tukifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Ndio maana Yesu anasema kwamba ukikosa kuwa mwaminifu kwa kidogo, hawezi kuwa mwaminifu kwa vingi. Yaani inaonyesha kwamba mtendakazi wa Mungu ataangaliwa sana kwenye njia yake utendakazi. Hiyo ndio itakuwa njia yake ya kurithi ufalme wa mbinguni. Ndio maana mchungaji anaweza kadai, mimi sina tatizo na mtu, mimi waga siibi, mimi sio mlevi, lakini akipanda kwenye madhabahu anashindwa kukemea dhambi, anashindwa kuwaonya watu makosa yao. Huyu mchungaji naye jehanamu inamsubiria. Na ndio maana tunahimiza sana wachungaji warudi kwenye njia ya kweli. Tunayo injili pekee ya kweli ya uhakika. Kuna watu ambao wanasemaga muombe Mungu akufunulie. Hatuna haja ya kumuomba Mungu atufunulie. Watumishi wa kweli wakionana tu uso kwa uso, wanajuana. Sio lazima Mungu awafunulie. Yaani kuna connection ambayo Mungu anawekaga hapo hapo. Lakini kwa sasa hivi, kwa muda huu, tunayo injili ya kweli ya kunyooka ambayo inakuja kwako wewe kwa bure. Haulipii, ni kwa bure. Labda umelipia MB, hakutulipa sisi, umelipa Vodacom. Umelipa Vodacom, umelipa Airtel, hakutulipa sisi. Sisi unatuangalia kwa bure. Alafu unaangalia bila kuona hata tangazo, hakuna ad hapa. Ni free. Mnanipata? Tungelipata nafasi hata ya kuweka ma-ad tu, tunapata hela baada ya kila mwezi. Hatukufanya hivyo injili ya Kristo Yesu isije ikapata vizuizi mbeleni. Hatutaki hayo mambo ya kuuza injili. Ndio maana hii umepata injili kwa bure. Kwa bure. Unachokifundishwa kimenyooka, ili umeona pia upate kunyooka, upate kuwa na njia za kunyooka, upate kuwa na njia za kweli, upate kuwa na njia za uhakika, upate kuwa na njia za kuheshimishwa na kukaribishwa katika ufalme wa mbinguni ile siku ya kiyama. Usiwe mtu wa kuyumbayumba, mtu wa kwenda huku na huku. Nabii wa uongo amefika sehemu fulani, twende baba. Nabii wa uongo yuko huku, twende huku. Mafuta inauzwa huku, twende. Hapana, tunataka tukuweke sehemu nzuri. Tunataka tukuweke sehemu ya kuelimika. Tunataka tukuweke sehemu ya hekima, sehemu ya elimu, elimu ambayo imekutawala mpaka ikaambukiza hata kwa watoto pia, ikaambukiza hata kwa majirani. Kupitia wewe hata wachawi nao wakaanza kuokoka. Kupitia wewe hata hao ambao walikuwa vipofu wameanza kuona. Kupitia wewe ambao walikuwa ni wagonjwa wameanza kupona. Sio kupitia wewe ugomvi, ukorofi, masengenyo, mambo ya aibu aibu, mambo ya ajabu ajabu. Mara ameshikwa huku mitandaoni, mara amerushwa huku mitandaoni. Ni mambo ya ajabu ajabu ambayo inaonekana kwa Wakristo wa leo. Kufuatana na nini? Wanajiita Wakristo lakini kweli hawajakamilisha zile hatua za imani wa Mkristo wa kweli, ambaye ni kubatizwa, tubu, jazwa na Roho Mtakatifu, alafu ishi maisha matakatifu. Kwa Yesu tena akasema kwamba kama mnanipenda mimi mtazishika amri zangu. Tukimpenda Bwana basi tushike amri zake.
Basi tutembee kadri na kile ambacho anatuambia. Ndugu zangu, sikufundishwa injili na mwanadamu. Aliyenifundisha injili ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu alinitokea katika maono, Yesu akaanza kuongea na mimi. Yesu huyo huyo mpaka leo akingali anaongea na mimi. Na hapa nilipo tayari Bwana ananifunulia kuna watu ambao wanakuja hapa ambao amewakusudia. So Yesu huyo huyo anaongea na mimi kwenye njia nyingi, maono, ndoto, sauti. Anaongea na mimi hata kwenye njia nyingi. Na sio lazima tuongee ili watu wajue hivyo. Hata kwa matendo yetu tunayoifanya, miujiza tunayoitenda, maajabu tunayofanya, tunaonyesha kweli sisi ni wanafunzi wa Yesu. Na wewe vile vile ninataka kama mtumishi wa Mungu wa siku za mwisho kukuweka wewe pia mwanafunzi wa Yesu halisi. Mwanafunzi wa Yesu kwenye Biblia alikuwa na uwezo na mamlaka juu ya pepo. Mwanafunzi wa Yesu kwenye Biblia, pepo walimuogopa, pepo walimtii. Mwanafunzi wa Yesu kwenye Biblia hakuoneonewa na magonjwa. Mwanafunzi wa Yesu kwenye Biblia alijitoa, alitoa nafsi yake kwa ajili ya wengine, alisaidia wajane, alisaidia mayatima, alikusanya mali yake akaitoa kwa Bwana. Huyo ndio mwanafunzi wa Yesu halisi kwenye Biblia. Hakuwa mbanizi, akitoa na mkono huyu, mkono huyu haujui. Akipana amepana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na akiomba ameomba, akisifu anasifu. Kazi kwako wewe Mkristo unayenitazama, kufanana Mkristo sahihi aliyeandikwa, anayepatikana kwenye maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wake wa kwanza. Nataka nigusie hapa kwa sababu maneno ya Yesu huwaga ni maneno ambayo yananyooka sana kuliko maneno mengine yote. Ni bora nabii akwambie kitu kuliko Yesu akwambie kitu. Ni bora mtume akwambie kitu kuliko Yesu akwambie. Ukimwona Yesu amesema kitu, alafu anaweka amin amin au ninawaambia au hiki. Hapo ndugu zangu kuweni makini sana. Na ili ni andiko ambalo Yesu anatamka kwa kanisa lake, anatamka kwa watoto wake, anatamka kwa wanafunzi wake, anatamka kwa wale ambao wanamtafuta na wale ambao walikuwa wakimsikia kwa muda huo, kwa nyakati huo. Sisi nasi tuko wapi sasa hivi? Nasi pia tuko wapi sasa hivi? Yesu ambaye tunamtafuta, Yesu wa mitume na manabii ndo ambaye ametamka maneno haya. Ndo huyu huyu Yesu hajabadilika. So jiulize ndugu mpendwa, moyoni mwako, Yesu ambaye unaye sasa hivi ndiye Yesu wa Petro?
Hallelujah.
Yesu uliye naye sasa hivi ndiye Yesu wa Paulo? Na kama ndiye Yesu wa Petro, ndiye Yesu wa Paulo, mbona kwako hafanyi ishara ambazo Paulo amezifanya?
Hallelujah.
Alafu ataleta sababu wao, kila mtu ana neema yake. Okay, mbona mko wengi ambao hamzifanyi? Kila mtu ana neema yake sawa, lakini at least utafanana kidogo. At least mtafanana kidogo, kwa sababu siku ya Pentekoste wakati wa mitume walijazwa na Roho. Biblia inasema kwamba wote wale ambao wote walijazwa, wote walijazwa. So kwa siku ile wote walifanana kwenye njia ya kunena kwa lugha. Huyu alionekana kama ni mlevi, huyu naye alionekana kama ni mlevi, huyu naye akaonekana kama ni mlevi. Nisomee hapo Matendo sura ya 2.
Siku ya Pentekoste ilipofika, waumini wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja.
Waumini wote, wakati wa waumini wote. So Yesu amerudi kwake mbinguni kwake kwa Baba. Yesu amewaacha wa mitume na moyo wa subira. Subirieni hapa. Hicho ndio kitu ambacho Yesu aliwaacha mitume nacho. Hakuacha na hela, hakuacha na maji, hakuacha na kitu kingine chote ile. Aliwaacha tu na moyo wa subira. Aliwaacha na neno la subira. Subirini hapo.
Hallelujah.
Subirini hapo nitawapa kitu.
Hallelujah.
Basi. Sio Wakristo wa leo kwenda kanisani mpaka aidiwe atazaa. Utazaa ndo anaenda kanisani. Utapokea gari ndo anaenda kanisani. Pokea majumba, biashara yako vifunguliwe ndo anaenda kanisani. Anashindwa kuelewa kwamba Kristo hakutamka maneno mengi sana kwa mitume. Hakutamka maneno mengi sana kwa waumini. Hakutamka maneno mengi sana kwa wao washirika ambao alianza nao. Hakutamka maneno mengi. Aliwapa tu maneno machache ya subira. Mnisubiri, nitawajaza, nitawapa nguvu, nitawapa uweza, nitawapa mamlaka.
Kwao wao na njaa na kiu na nini, isipokuwa Yerusalemu walikuwa wakitafutwa, wanatafutwa kuuawa, haikuwasumbua. Biblia inatuambia nini? Soma quick.
Haleluya. Ghafla sauti ikasikika kutoka angani, sauti iliyokuwa kama ya upepo mkali.
Ghafla sauti ikasikika. Haleluya.
Haleluya. Ikaijaza ile nyumba yote waliokuwa wamekaa.
Ikaijaza ile nyumba yote, sauti, nguvu, huyu moto uliujaza
Haleluya. Haleluya. Nyumba yote
nyumba yote, na
kisha vikatokea vitu vilivyoonekana kama ndimi za moto,
kukatokea vitu vilivyoonekana kama ndimi za moto. Endelea.
vikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao.
Vikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja, kila.
Mmoja wao.
Sasa mtu anaweza kusema hii ni neema yao. Hapana. Hapana. Neema niliyoipata mimi lazima pia itafanana kidogo na neema ambayo ulionayo, kwa sababu tunamwabudu Yesu huyo.
Mmoja.
Watoto wanaweza kuwa wana baba, huyu akapewa sura yake, huyu akapewa sura yake, lakini wa nje akifika, mtu ambaye ni wa nje, mtu ambaye hajazoea familia hiyo, akifika yeye ataona kama wale watoto wote wanafanana. Shalom, shalom. Akifika mtu ambaye akifika huwa anaona kama watoto wote wanafanana fanana. Nyinyi mbona mnafanana sana? Nyinyi mbona mnafanana sana? Wewe na wewe mbona mnafanana sana? Kwa nini? Kwa sababu lazima watoto huwa wanafanana baba yake. Kutakuwa vitu viwili vitatu ambavyo vitaendana na baba yao. Sio Wakristo wa leo. Mkristo huyu yeye anaamini miniskirt ni vizuri. Mkristo huyu anapiga zake suruali na ananena kwa lugha. Mkristo huyu yeye anapiga zake, yani waeleweke, huyu mmoja anavaa lake lusinia kichwani. Mkristo huyu anavaa kitambaa, Mkristo huyu anafunika mpaka mashavu na kitambaa. Hawajielewi. Huyu kivyake, huyu kivyake, twende huku, twende huku, hawajielewi. Lakini mwisho wa siku kuna kitu ambacho hakionekani kwa Wakristo wote. Unaweza kupata utakatifu, unaweza kupata nini, unaweza kupata nini, lakini kuna nguvu za Mungu ambazo hazipatikani kwa Wakristo. Kupatikana kwao kwa nguvu za Mungu zinapatikana mpaka wale ambao wameenda kuzimu, wale ambao wamefanya hiki. Ndio maana hata Mkristo akiinuliwa sasa ambaye ana nguvu za kweli za Mungu, watu wanakuwa na hofu naye, watu wanakuwa na mashaka naye, watu wanaanza kujiuliza, tumuulize kwanza Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe hawakuchukua ule muda wa kumtafuta huyu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee na Matendo.
Haleluya.
Rabopokasa.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa, wote wakajazwa.
wakaanza kusema lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowawezesha.
Wakaanza kunena kwa lugha kadri na jinsi Roho anavyowawezesha. Ishia hapo.
Haleluya.
So, Mungu anawezesha watu wake. Na hao kwa siku hiyo walianza kufanana. Wewe unanena kwa lugha. Wewe na Yesu unanena kwa lugha. Unatoka wewe na Yesu unanena kwa lugha. Unanipata? Yaani huyu aweze kumtukana mwenzake. Wewe unanena kwa lugha ambayo vieleweki. Mungu alihakikisha wote wafanane ili huyu mmoja asianze kumtukana mwenzake. Kwa hiyo alihakikisha wote wana imani hiyo. Imani moja. Na wote wakaheshimiana kwa hilo ya kwamba hapa ni Mungu ndo ambaye ametukabidhi hiki kitu na tukishikilie. Na walitoka nje kwa furaha. Mpaka watu wakasema, msizani hawa watu wamelewa. Hawa watu wako sawa hawa. Turudi kwenye Mathayo. Wako sawa hawa watu. Kwa kuwa ni asubuhi tu. Tunawaelewa, tunawasikia vizuri. Petro naye akasimama akawaambilia. Akaambilia kusema kwamba ndugu zangu, hiki ndicho ambacho kimetabiriwa na nabii Yoeli, leo kimetimia. Na sisi nao tulipewa maneno sasa na Kristo mwenyewe. Yoeli ametabiri kuhusu Kristo, lakini Kristo sasa mwenyewe ambaye alikuja, ambaye ni Mungu mzima, alitutabiria na sisi nao. Tusome.
Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa uwezo wa kufukuza pepo wachafu yote, pepo wachafu yote, wachafu, na kuponya magonjwa na maradhi yote.
Aliwaita 12, akawapa uwezo wa kufukuza, wa kuwafukuza pepo wa nini? Rudia tena hapo, nataka watu waelewe vizuri. Pepo wachafu.
Akawapa uwezo wa kufukuza pepo wachafu na kuponya magonjwa na maradhi yote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Hallelujah.
Aliwapa uwezo wa kufukuza pepo wachafu.
Wachafu.
Biblia hiyo, sio mimi. Hiyo ni Biblia. Mtume amesema hapana. Yesu amesema hivyo. Yesu amewapa uwezo wa kuwafukuza. Yesu mwenyewe amewapa uwezo wa mitume wake. Alafu mtu akisema hao ni wa mitume tu, wao kuna andiko lingine sasa tukiendelea anatuma 72.
Ambao wao sio wa mitume, wao ni washirika wa kawaida. Nao wanawapa mamlaka hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mkitaka kujua someni Luka sura ya 10. Sura ya 10 Luka. Twende kwenye sura ya 10 Luka. Haleluya.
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 Baada ya hayo Bwana aliwachagua wengine 72.
Wengine wa nani?
72.
12, sikusikia vizuri baba. Sio 12 hiyo.
Hapana. Baada ya hayo Bwana aliwachagua wengine 72.
72.
Na wawili.
72. Sio eti wamekosea. 72. Yaani hawa sio mitume tu. Zaidi ya mitume. Washirika wa kawaida. Wengine ambao walikuwa pale, wengine ambao walikuwa wakijumuika pamoja naye. Sio kwa sababu mitume yake ndio ambao walikuwa karibu sana naye. Yaani aliwapa wengine 72 ambao walikuwa wameamini. Sio mitume. Ni muumini kama wewe, kama mimi. Oh, trabase kandabas.
Baadaye wale 72 walirudi wamejaa furaha, wakisema, Bwana, Bwana, hata pepo ametutii tulipotaja jina lako.
Baadaye walirudi wamejaa furaha, wakisema, Bwana, hata pepo ametutii tulipotaja jina lako.
Hallelujah.
Mkristo hauna furaha kwa sababu hata pepo bado hajakutii.
Hallelujah.
Unaomba, unaomba, unaomba leo unakemea, lakini kesho unalishwa nyama usiku. Unaomba leo unakemea, lakini kesho unaenda kulimishwa shamba usiku. Ni huruma. Ninataka leo nikusaidie uwe na uwezo wa kuamuru kila pepo mchafu kwa jina la Yesu Kristo na kuondoka na kukimbia. Leo nikusaidie uwe na uwezo wa kushika pepo na mikono na kumtupa kule. Repa sekanda shekatepa. Kuna siku labda unaweza ukalala vibaya. Kuna siku labda umeshinda vibaya. Lakini siku ambayo watakukuta wewe uko vizuri, wewe ni moto unawaka, ni moto ulao, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, umezaliwa kwa nguvu zake Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako. Na kama wewe ni mtu ambaye bado hujampokea Roho Mtakatifu, wewe toka kwenye video hii. Nenda kwanza ufuatilie video zingine za kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu naonaga watu wengine wanapendaga kujifunza vitu ambavyo vimewashindia miaka. Haya ni mambo ambayo yamewashindia miaka. Bado hujajazwa na Roho Mtakatifu, wewe toka hapa. Toka hapo tu. Rudi kwenye video zingine, tuna video nyingi jinsi ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuna maombi ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Ujazwe kwanza na Roho Mtakatifu, alafu rudi sasa hapo upewe pia mamlaka ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo mawili tofauti. Kuna ambaye anajazwa Roho Mtakatifu na anabaki zake hivi tu, na kuna mwingine anajazwa Roho Mtakatifu na ameaminuliwa kiroho. Yeye akiomba na ameomba, akiondoa na ameondoa, akikemea na amekemea. Bwana Yesu asifiwe. So wewe hujajazwa, toka hapa. Toka hapa, toka hapa, wewe toka tu. Shuka kwanza kwenye magoti. Funga vifungo. Ninakupa siku 3 kifungo cha nguvu hicho. Siku 7 kifungo cha nguvu. Siku 14 kifungo cha nguvu. Siku 21 kifungo cha nguvu. Siku 40 kifungo cha nguvu. Mwaka kifungo cha nguvu hicho. Ukiweza hivi vifungo au ukimaliza hivi vifungo eti bado Roho wa Mungu hajakamilika ndani yako, sawa, Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Au ulienda kujichanganya na manabii wa uongo. Au ulikuwa kwenye kifungo unatoka toka nje, ambaye anafunga kifungo hatoki nje, anabaki chumbani amejifungia. Haonekani waziwazi. Amebaki chumbani amejifungia. Akitoka anaenda kutumia choo, anarudi tena anafungwa. Kwa sababu kujifunga ni kujifunga, au kufunga ni kujifunga na vyote vile vya duniani. Labda kama huyu mtu ana njia nyingine yote ile, labda anafanya kazi hivi na hivi, sawa. Hata kazini huko asianze marumbano na meneja wake. Unakuta mtu yuko kwenye kifungo amempiga meneja wake ngumi. Kifungo gani hicho? Hicho sio kifungo halisi. So kama wewe ni mtu ambaye bado haujajazwa na Roho wa Mungu, please get out of here. Just get out. Nenda ukamtafute Roho wa Bwana, kwa sababu mwisho wa siku ninajali pia na usalama wa uzima wako. Biblia inaandika kwamba wote wale ambao hawajabatizwa kwa maji na kwa Roho hawezi wakaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa usalama wako mpendwa katika Kristo, hakikisha umejazwa kwanza na Roho Mtakatifu, kwa sababu hicho ndio kibali chako cha kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio kibali.
Unataka kupokea mamlaka wakati bado mwenyewe ufalme wa mbinguni. Yesu anasema, kwanza tuendelee hiyo 10. Tuendelee. Kuna neno hapo ambalo nataka nigusie.
Luka.
Hiyo Luka.
Haleluya. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache.
Akawaambia mavuno ni mengi,
Kwa hivyo muombeni mwenye shamba atume wavunaji shambani mwake.
Muombeni
Wavunaji.
wavunaji, Bwana mwenye shamba atume wavunaji. Endelea.
Sasa nendeni, fahamuni kwamba ninawatuma nyinyi kama kondoo wanaokwenda kati ya mbwa mwitu.
Ndiyo.
Msichukue mfuko wa fedha, mkoba wala viatu. Msimsalimu mtu yeyote njiani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Niishie hapo.
Haleluya.
Wanapewa na masharti juu. Unaona? Wanapewa na masharti juu kwa sababu tayari ufalme wa mbinguni ushakuwa moyoni mwao. Wakati mtu tayari ufalme wa mbinguni umekuwa moyoni mwake, ufalme wa mbinguni ameung'ang'ania, sharti za Mungu kwake pia ataziweza. Wengi wenu mnashindwa kushikilia sharti za rohoni. Na mwanamke anakataa kufunika kichwa, mwanamke anakataa kuvaa vazi la kustiri, ni kwa sababu moyoni mwake ufalme wa mbinguni haujatawala bado. Moyoni mwake dunia imetawala kuliko ufalme wa mbinguni. Mambo ya kushangaza, mambo ya aibu. Lazima kwanza uachie ufalme wa mbinguni utawale ndani ya moyo wako. Ndio maana kuna andiko ambalo pia nilikuwa nataka ulisome msomaji, ambayo Yesu anawaambia wanafunzi, msifurahie kwamba pepo amewatii. Msifurahie, bali furahini ya kwamba majina yenu yameandikwa wapi? Yameandikwa mbinguni. Najua ni Mathayo ile sura ya 10. Msifurahie ya kwamba pepo amewatii. Bwana Yesu asifiwe. So ufalme wa mbinguni ndio kitu cha kwanza. Hauwezi ukataka kuondoa pepo wakati wa ufalme wa mbinguni bado hujajenga makao ndani yako. Tafuta ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ndiye huyo Roho Mtakatifu, ndiye yeye kukubali kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, ndiye yeye kutubu dhambi zake, yeye ambaye ana makosa, yeye ambaye akingali bado anaishi na mke wa watu, yeye ambaye anaweka nini vijiti nini, ameweka mambo ambayo hayaeleweki kwenye mwili wake, yeye ambaye anaweka mambo ya ajabu ajabu kupunguza utukufu wa Mungu ndani ya mwili wake ambaye ni hekalu la Kristo Yesu. Oh, drebase kandabase karo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda ukajazwe kwanza Roho Mtakatifu, alafu rudi sasa. Ukirudi hapa kweli utapokea kitu. Lakini unajisumbua. Ndio Wakristo wengi wa siku hizi unakuta Mkristo anatafuta eti gisi inaweza ikafunguliwa macho ya rohoni. Mwenyewe chenyewe akija kupokea Roho Mtakatifu. Yaani kinajisumbua tu. Kikristo kinataka kusikia sauti ya Mungu. Au na roho ya Mungu, utasikiaje sauti ya Mungu? Kikristo kinataka kuombea wagonjwa na wapone. Wao hawajamtafuta kwanza roho ya Mungu, yaani hawajatafuta ufalme wa mbinguni. Tafuta ufalme wa mbinguni, tafuta Roho Mtakatifu kwa nia ya kurithi ufalme wa mbinguni, sio kwa nia eti ya kwamba wewe nawe unaonekana eti una nguvu nyingi, eti ya kwamba wewe nawe una upako mwingi. Hapana, eti nawe unajua kuomba kwa muda mrefu. Hapana, tunatafuta nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu kwa kusudi la kurithi ufalme wa mbinguni. Basi kwa kuwa ni wale ambao waliozaliwa kwa maji na kwa Roho ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni, sio wale ambao walimebatizwa tu, lakini mwisho wa siku Roho Mtakatifu hakujenga makao ndani yao.
Haleluya. Haleluya.
Mchungaji, hubiri, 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 weka somo, vitabu na vitabu vya somo. Roho Mtakatifu asipoongoza somo hizo, wewe ni mchungaji ambao umekufa. Bado wewe naye unahitaji maji ya uzima milele, kwa sababu Roho Mtakatifu anamfafanua kuwa ataleta chemchem ya maji ndani ya tumbo, chemchem ya maji. Oh, reba sheka tenda baseka. Roho Mtakatifu. Kujisumbua na somo ambazo hazikuhusu. Hazikuhusu hizi somo. Nataka kupokea nguvu, hazikuhusu. Nataka uwe na upako, tafuta Roho Mtakatifu atakupa upako. Nataka ujue kuimba, tafuta Roho Mtakatifu atakupa elimu ya kuimba. Unataka ujue kuhubiri, haleluya, tafuta Roho Mtakatifu atakupa elimu ya kuhubiri. Unataka ujue hata kusikiliza somo usio na lalala kanisani kama kidudu. Oh, trese kandaba. Tafuta Roho Mtakatifu. Mtafute Roho Mtakatifu. Tafuta Roho Mtakatifu akusaidie. Tafuta Roho Mtakatifu aongoze maisha yako. Tafuta Roho Mtakatifu sasa, naye sasa ataanza kukuelekeza kwenye njia hizi. Hata kila neno ninalolihubiri, ninalokufundisha litaingia moyoni mwako. Lakini kuna wengine baada ya kupokea Roho Mtakatifu ndio kina Ukijazwa na yeye Roho Mtakatifu, rudi, rudi kwa mitume, rudi kwa manabii, rudi kwa walimu, rudi kwa wachungaji. Watakufundisha sasa njia nyingine sahihi ya kupokea mamlaka, upako, nguvu, elimu ya rohoni ambayo haipatikani sehemu zingine zote. Haipatikani kwenye vyuo vya teolojia, haipatikani kwenye wanasayansi, inapatikana kwenye maandiko matakatifu, inapatikana kwa upako wa Roho Mtakatifu, inapatikana kwa kibali tulichokipewa na Mwenyezi Mungu, na hakuna yote yule ambaye anaweza kagawanya kibali hicho kwa wengine isipokuwa Mungu mwenyewe kwa watu wake. Bwana Yesu, sijui umefika hapo. Nisomee.
Haleluya, tunasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Hata hivyo, msifurahi kwa sababu pepo wamewatii.
Hata hivyo msifurahie kwa sababu pepo
Wamewatii. Wamewatii. Wamewatii.
Yaani pepo atakuwa anamtii nani? Mwanadamu.
Haleluya. Mondre saya.
Pepo atakuwa anakutii wewe. Lakini Yesu anakuambia usifurahie kuhusu hicho. Hayo mambo ya kawaida hayo. Hayo ni mambo ya kuondoa pepo ni jambo la kawaida. Lakini pepo ndo ambaye anakusumbua sasa hivi. Pepo anakuja na kulisha chakula usiku. Pepo anakuja anasumbua watoto wako. Watoto wako wametawaliwa na mapepo. Kwa nini? Kwa sababu yale mamlaka bado haujafundishwa jinsi ya kutumia mamlaka ya Roho Mtakatifu. Hujafundishwa jinsi ya kuondoa pepo. Hujafundishwa jinsi ya kushika pepo na mikono. Finya pepo, toka kule wewe. Hore kandaba shakatepa. Nisomee tena hapo.
Hata hivyo, msifurahi kwa sababu pepo amewatii.
Hata hivyo msifurahie kwa sababu pepo amewatii.
Pepo wamewatii. Wamewatii. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Usifurahie. Usifurahie kwa sababu pepo amewatii. Yaani uone ni kawaida. Imani thabiti akiona pepo amemtoka mtu, unaona ni kawaida hiyo. Ni kawaida. Kwa sababu hata ufurahie haisaidii kitu, ni kawaida ya Mungu. Lakini furahia kwamba mfalme, kwa sababu tumtoe mtu pepo na hiyo mtu hatabadilika. Ni sawa sawa na bure. So kwa hiyo wewe unaweza kufurahi pepo amemtoka mtu, lakini kesho ukamkuta huyo mtu anakunywa pombe. Utakuwa umefaidika nini? Hata kitu. Ndio maana tushaondoa watu wengi mapepo, lakini kesho yake wakarudi tena kwenye mawigi. Kesho yake wakarudi tena kwenye mashedo na mawanja na mahereni na nini. Kesho yake wakarudi kwenye mambo ya ajabu ajabu, mambo ya upumbavu, mambo ya ujinga. Lakini neno linatuambia, soma msomaji.
Haleluya. Monde saya.
Hata
Bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
bali furahini. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Majina yenu yameandikwa mbinguni. Mbinguni. Haleluya. Monde.
Sio kwa sababu umeondoa pepo, sio kwa sababu hivi. Unajua Paulo ni mtu ambaye alikuwa anajisifu sana. Hata mimi naambiaga watu, kujisifu sio vibaya. Cha msingi ujisifu katika kweli, kwa sababu ukijisifu kwa uongo, Mungu atakuhukumu. Lakini pia uwe na hekima katika kujisifu kwako, kwa sababu kuna kujisifu ambayo inaweza kaongezea watu imani na kuna kujisifu ambayo inaweza kupunguzia watu imani. Kwa mfano, naweza nikajisifu nikasema leteni wagonjwa wote, nitawaombea na watapona. Hiyo ni imani ambayo inaweza kusaidia watu wengine pia kupata imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kujisifu, mtu anaweza akasema hakuna mtumishi mwingine ambaye ana mamlaka kama yangu, nyinyi wote hapa hamuna Mungu. Unaona, hii ni kujisifu tofauti. Wao kuna watu kweli wanaweza kaamini wakaja kwa mtu, kama ni kweli sawa, tukatae. Kuna watumishi ambao walipewa mamlaka kuliko watumishi wengine hapa duniani, wapo. Kuna watumishi wapo. Ngoja inasema kabisa kweli kuna watumishi sasa hivi ambao mimi ninajua eo katika ulimwengu wa roho ni majitu. Na kuna watumishi wa Mungu kwenye katika ulimwengu wa roho eo ni masisimizi tu, ila kanajiweka kama nako ni kajitu. Kikija jitu cha kiroho tupa kule, sisimizi mkubwa. Bwana tusaidie sana. Turudi kwenye Mathayo 10:1. Nisomee.
Yesu aliwatia wanafunzi wake 12 akawapa uwezo wa kufukuza pepo wachafu na kuponya magonjwa na maradhi yote.
12. Kufukuza pepo wachafu na kuponya maradhi.
Haleluya.
Yaani vitu viwili vinaambatana. Pepo na maradhi ni vitu viwili ambavyo vinafanya nini?
Wachafu vinaambatana.
Vinaambatana.
Haleluya.
Ndio maana magonjwa mengi ambayo mnayajua inatokana na nini? Inatokana na mapepo. Nina kansa, kuna kansa ya kipepo. Ebola, corona. Kuna Ebola, corona ya kipepo. Nimewekewa sumu. Kuna mimi nilishahudumia watu wengi ambao wanadai eti niliwekewa sumu mtumishi, niliwekewa sumu, lakini kuwaombea ilikuwa ni mapepo.
Na wakafunguliwa, sasa hivi wako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wengi. Ni wengi sana. So pepo na maradhi ni vitu vile ambavyo vinafanya nini? Vinaambatana. Unataka uwe na uwezo wa kuondoa maradhi ndani ya watu, kuondoa ugonjwa ndani ya watu, kuondoa watu waliokufa ndani ya watu. Lazima uelewe funguo za mamlaka ambazo Mungu amekupa za rohoni.
Tunasoma Matendo.
Matendo, twende.
Sura ya 16 mstari wa kwanza.
Ndio.
Siku moja tulipokuwa tunakwenda mahali pa kusali.
Siku moja tulipokuwa
Tunakwenda mahali pa kusali.
Mahali pa kusali.
Msichana mmoja aliyekuwa na pepo mwenye uwezo wa kuagua alikutana nasi.
Simama kwanza hapo.
Haleluya.
Hapa tunapata aina mbalimbali kwa sababu tunaingia kwenye aina mbalimbali za mapepo. Hapa tunapata pepo ambaye ana uwezo wa kufanya nini?
Wa kuagua.
Wa kufanya nini?
Kuagua.
Kuagua. Endelea.
Msichana huyu alikuwa anawapatia matajiri wake fedha nyingi kwa uaguzi wake.
Yaani alikuwa na uwezo wa kuagua, yaani alikuwa na uwezo wa kujua kitu gani kitakuja kutokea mbeleni. Alikuwa na uwezo wa kujua kitu gani kinaweza kikatokea kwa huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo uwezo huo ulitajirisha watu wengi. Uwezo huo uliwapa watu wengi sana fedha. Oh, usifanye biashara ya namna hii, fanya biashara ya namna hiyo. Yaani kiufupi ndo waganga wa kienyeji wa siku hizi. Mganga wa kienyeji anakuambia hiki na hiki na hiki, lakini anaitwa pepo. Tuendelee.
Basi huyo msichana alimfuata Paulo na sisi.
Alifuata nani?
Paulo na sisi.
Na sisi.
Akipiga kelele na kusema, hawa watu ni watumishi wa Mungu mkuu.
Akipiga kelele na kusema, So hapa Luka iko na Paulo. So Luka anasema huyu msichana alinifuata mimi Paulo na watumishi wengine. Njiani anakuja analalamika lalamika, hawa watu wana Mungu mkuu. Kwa nini? Yule pepo kuwaona alianza kuogopa. Wakati pepo anaingia kwenye panic mode, pepo anapoingia kwenye panic mode anaweza kutamka maneno ya kumsifu Mungu naye, kuonyesha ya kwamba hata pepo naye aliumbwa na Mungu. Amen. Kwa sababu pepo aliwahi kuwa malaika. So ule uumbaji au kutengenezwa kwake yeye pepo, neno pepo mchafu, ndio maana tunaita pepo mchafu, ni neno ambalo linatumika kwa sababu sasa hivi wana ile umbile ya kuasi. Ila kabla hawajaasi walikuwa nao ni malaika. So ule umalaika ndani yao, wanapoona mtu ambaye ana nguvu za Mungu, wanaanzaga kupanic. Kupanic, wanaanza kumsifu Mungu. Ndio maana walikuwa wakifanya hata wakimuona Kristo wanaanza kumsifu. Wanaanza kumsifu. Kwa nini? Wanaingia kwenye hali ya kupanic. Ule umalaika wake wa mwanzoni umeanza na kitu hiki waka kinawachanganya watu wengi sana. Mtumishi wa Mungu utakuta kama ana karama kupambanua, anaweza kafika mahali mtu ana pepo, pepo hiyo inaanza kumsifu, inamsifu, inamsifu, wewe ni mtumishi wa Mungu hivi na hivi. Ajui kama hiyo pepo anaogopa, yani mamlaka ambayo iliyomo ndani yake. Tuendelee.
Haleluya. Hawa watu ni watumishi wa Mungu mkuu.
Hawa watu ni watumishi wa Mungu mkuu.
Wanawatangazieni njia ya wokovu.
Wanawatangazieni. Sio pepo naye anaanza kuhubiri hapa.
Akawa anafanya hivyo kwa siku nyingi, hata siku moja Paulo alikasirika.
Akafanya hivyo kwa siku nyingi. Siku moja Paulo huyo alikasirika.
Alikasirika. Akamgeukia na kumwambia huyo pepo.
Akamgeukia na kumwambia huyo pepo.
Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo.
Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo.
Mtoke huyo.
Mtoke huyo.
Mara huyo pepo akamtoka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Amen.
Odre pase kanda base kareko.
Haleluya.
Haleluya. Hasira. Hasira. Mamlaka ya kuondoa pepo. Jambo la kwanza, kunahitajika hasira kubwa sana. Nisomee tena mara.
Siku moja Paulo alikasirika.
Siku moja.
Akamgeukia na kumwambia huyo pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo.
Na kuamuru. Siku moja Paulo alifanya nini?
Alimgeukia na kumwambia huyo pepo.
Rudi nyuma kidogo. Paulo alikasirika, soma hapo.
Siku moja Paulo alikasirika.
Haleluya. Rudi kaa hapo. Siku moja Paulo alikasirika. Nataka hapo tuingie deep. To break down.
Haleluya.
Tuvunje andiko.
Haleluya.
Hore kanda basekate pa. So siku nyingi alikuwa nyuma yao. Kelele, hawa ni watumishi hawa. Kelele nyingi, kelele nyingi. Masikio yameanza kuuma na sauti yake. Mpaka Paulo akiota Mara anamuota hata yeye unajua kuna wakati mwingine mtu akiwa anafanya fanya fujo unaanza hata kumuona kwenye ndoto anakufanyia fujo. Siku moja Biblia inatuambia siku moja Paulo alikasirika. Watoto wa familia, watoto wako, mume wako, mke wako, miaka na miaka na miaka iko kwenye hali ile ile, haibadiliki. Siku moja anahitajika wewe kukasirika kwa hasira ya kiungu.
Hallelujah. Mondre saya.
Unahitaji hasira ya kiungu. Hauwezi ukajua kuondoa pepo wakati una hasira ya kiungu ndani yako. Hauwezi. Ore kandaba shakate.
Mondre lagra saya.
Hauwezi. Utawezaje? Kwa sababu pepo ni adui. Biblia inatuambia kwamba hatupambani na mwili na damu na nyama, tunapambana na falme za giza, pepo wachafu wa dunia hii. Pepo wachafu ndio ambao tunapambana nao. Hakuna mtu ambaye anaenda kwa adui yake anaanza kumchekea adui yake hivi na hivi. Anakuja kwa hasira. Hakuna mtu ambaye anaenda vitani eti anaenda tetemeka eti anaweza akatoka vitani eti ameshinda. Hapana. Ni yule ambaye ameenda kwa hasira. Ndio maana unataka watu wengine wanakunywa kwanza pombe ndio anaenda kupambana vita. Hauja kuona mtu anasema huyu mtamnywa pombe alafu ataniona huyu. Akinywa pombe ndio anapata hasira vizuri. So lazima achanganikiwe. Lakini kuna kuchanganikiwa ya kiungu. Huyu ni mtu ambaye yeye anachukizwa na roho chafu, anachukizwa na kipepo, anachukizwa na kishetani, anachukizwa na kichafu ambacho kinamtukana Mungu. Kwa sababu hiki kipepo hapa kinaongeaongea hivi ili kipate nafasi ya kutokea. Mungu amekifunga hivi kwa muda huu tu ili Paulo apate kudili nacho. Yaani kiufupi Mungu ameruhusu kifanye vitu hivi. So tunaweza kujiuliza kwa nini aliendelea kuwafuata? Kwa nini aliendelea kuwafuata? Kwa nini hakurudi? Au kwa nini watu wake hawakuja kumchukua? Mungu ndo anajua yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni somo kubwa kuhusu hasira ya kiungu. Hasira ya kiungu ndio inaanza na kuondoa pepo mchafu, kuondoa ugonjwa ndani ya mtu. Unamwangalia mtu kwa hasira, unaona ule ugonjwa, na ugonjwa ninakuamuru kwa hasira ya Yesu Kristo wa Nazareti, toka huyu mtu.
Hallelujah. Mondre lagra saya.
Kwa hasira ya Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, kwa hasira aliyoweka ndani yangu, kwa jina lake Rebo Sekata, ninaondoa wewe pepo unayekuja kwangu usiku kila siku kuvamia watoto wangu, kwa jina la Yesu Kristo, toka!
Hallelujah. Hallelujah. Mondre lagra saya.
Repa sekandaba shakarebo.
Hey sarabara saraba. Hey rabara saraba.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninakuamuru wewe mchawi ambao unafika fika huko unajigeuza kuwa paka, mao mao mao, kwa hasira na mao yako yote na kushika mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo, na kutupa chini, nikukute chini asubuhi.
Kira bara sira raba saraba. Hallelujah. Rebora saraba rabara saraba rasira saraba.
Repaka sekanda bashakatekore.
Rebora siri mara saraba.
Asubuhi nikukute chini.
Hallelujah. Rebora.
Unalilia msaada. Unalilia msaada, unalilia msaada akusaidie. Sio mimi kila siku ninaomba Mungu anisaidie. Mungu nisaidie. Mungu. Hapana, ni muda wetu sisi wa Kristo kusimama imara kwa hasira ya kiungu.
Mondre lagra.
Ninakuamuru wewe mchawi, kwa hasira ya kiungu iliyomo ndani yangu, kwa hasira rebo sakateka, kwa hasira ya Roho Mtakatifu, kwa hasira iliyokuwa ikimvaa Samsoni, kwa hasira iliyokuwa ikimvaa Yohana, kwa hasira iliyokuwa ikimvaa Yeremia, kwa hasira ile ya kiungu, ninakuamuru kwa hasira ya Roho Mtakatifu, ninakuondoa mahali ulipokaa, ninakuondoa mahali uliposhikilia, ninakusema na huo ugonjwa, nasema na huo ukimwi, nasema na wewe kansa, nasema na huo uchovu, nasema na huo uvimbe.
Hallelujah. Hey saraba. Hallelujah. Re baraba saraba. Hallelujah. Kindre lagra saya. Husa. Husaraba.
Kwa hasira ya Roho Mtakatifu ninakufinya na kushikilia na kutoa na kutupilia mbali.
Mondre graya.
Oh, trekanda baseteba. Hare pasekanda bashaka.
Hey sarabasa.
Hasira ni njia ya kwanza kudili na roho chafu. Sio hasira yako eti umenyimwa chakula nyumbani, eti umekasirika. Kimenyimwa chakula kinakasirika eti nayo eti kina hasira. Sio hasira hiyo. Hiyo ni ubatili tu. Kuna hasira ya kiungu. Hasira, mmekasirika. Nakasirika huyu mwenzangu anasumbuka. Nakasirika huyu mwenzangu anapitia magumu. Nakasirika mwenzangu anapitia changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende kwenye kitabu cha Marko. Nataka nidili hapa na njia ya toba.
Marko 2:5. Kwa sababu kuna watu ambao wao wanataka wafunguliwe na Mungu, lakini wanashindwa kujua kama wakati mwingine dhambi zao ndio zinasababisha wao kufungwa. Wanashindwa kujua kwamba ni makosa yao, vitu ambavyo walivifanya kumchukiza Mungu ndivyo vitu ambavyo hivyo hivyo vinaanza sasa kuwawinda kutaka kuwala nyama. Twende Marko 2:5 nisomee.
Tunasema kwa jina la Yesu.
Yes.
Yesu alipoona imani yao.
Yesu alipoona
imani yao. Akamwambia huyo mtu aliyepooza.
Akamwambia yule mtu
aliyepooza. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Umesamehewa Zako.
dhambi zako. Haleluya.
Yesu kumsamea huyu mtu, watu walianzaga kuleta migogoro. Mtu gani huyu anataka kusamehe dhambi? Yeye ni nani? Anajiona yeye ni nani? Huyu ni Mungu nani huyu? Lakini Yesu akamwambia kitu gani ni rahisi nyinyi wanafiki? Kumwambia dhambi zake zimesamehewa au kumwambia kwamba simama na nenda zako? Yesu akamwambia simama, simama, chukua mkeka wako na toka huko, nenda huko. Kwa nini Yesu akumwambia kwanza asimame? Kwa nini alianza kwanza na kumwombea yule toba au na kumsamehe dhambi zake? Ni kwa sababu kuna wakati mwingine maombi yetu hayana kazi na bado huyo mtu bado hajatengeneza maisha yake, especially kwa yule ambaye bado ni mhitaji. Sio maombi ya vita. Hapa sidili wa maombi ya vita. Maombi ya vita sio lazima eti mchawi iko juu ya nyumba. Eti Bwana msamehe mchawi, Bwana sasa mpige mchawi. Ah, hapana. Kama ni vita ni vita. Kama ni msamaha ni msamaha. Atre kanda basi. Lord atre kanda basi kanda. Haleluya Bwana. Sifa ni zako. Sifa ni zako. Dhambi zako zimesamehewa. Ndio maana mimi ninaambia watu kila siku, hakuna njia rahisi. Watu msio eti wanawake ndio ambao wa kwanza kuanguka mapepo, kwa sababu ni wa kwanza kupenda wigi, ni wa kwanza kuvaa vitu ambavyo sio vya kwao. Kwa hiyo shetani anatumia njia hizo kuwaingia. Ni wa kwanza kwenda kwenye masaluni. Anayesimamia saluni ni mchawi. Ni wa kwanza kushikwa vichwa. Wao ni wanawake. Mwanaume anaweza akapunguza kinywele na ametulia, lakini sio mwanamke. Ndio maana ni rahisi kwake yeye kupagawa na mapepo, ni rahisi kwake yeye yani kupoteza imani ya Kristo. Huwa ni rahisi kwa mwanamke kufuatana na vitu hivi, wigi, mahereni, macheni, mashanga, mikufu.
Hallelujah,
Haya yote ni dhambi, ni uchafu, machafuko mbele za Bwana. Ndio maana wanawake ni wa kwanza kuanguka na mapepo, lakini tunaona walevi ni wengi. Kuona mlevi ameanguka na pepo waga ni vigumu sana, kwa sababu wao vile ni vitu ambavyo viko kwenye damu. Ulevi ni vitu vya damu, ni agano la damu. Lakini hao wanawake hawaanguki kupitia agano la damu. Wao wanaanguka kupitia upumbavu wao, upumbavu uliomo katika nywele zao. Usisuke, basi nitakuwa nasuka vya mikono. Pumbavu mkubwa. Biblia inasema usisuke nywele zako. Kama sasa Biblia inakukataza usisuke nywele zako ambazo ulizaliwa nazo, itakuwaje sasa wewe kwenda kuchukua nywele za mnyama unakuja kuzifunga, alafu kinakuja ninapendeza, ninapendeza. Nywele sio za kwako, makiki sio ya kwako. Mjinga mkubwa wewe. Ninaokoka, ninampenda Yesu, ninaokoka. Unampenda shetani baba yako. Ndio maana unaweza ukakiombea kila siku. Ni hicho cha kwanza kumkanguka tu. Akibadiliki kufatana na vitu ambavyo kenyewe kinashikilia. Odre kandabas. Kuna wanawake ambao wanaweka vijiti hivi na hivi eti wasiwe wanazaa tena, wanazuia eti wa mimba ili waendelee kufanya umalaya. Wapumbavu wakubwa nyinyi.
Mundrisaya.
Mambo ya kishirikina yamo ndani ya mili yenu. Mivalio ya aibu mnaivaa.
Mivalio ya kidunia, mivalio ya kipagani mnaivaa, alafu mnatareti pepo, pepo naye hata kila siku kazi yenu ni kusikiza nyimbo za kidunia, nyimbo zinazomtukuza shetani, nyimbo zinazomtukuza ibilisi, nyimbo zinakuja na agenda ya kupindua injili, alafu natareti utaanguka na mapepo. So huyu mtu lazima kwanza atubu dhambi zake. Ndio maana kuna watu lazima kwanza wafumue, toa nywele zake, tupa hivyo yake manywele, alafu ndo tutamuombea vizuri. Ndio maana unaona watu wengi ambao wanaenda kuanguka na mapepo, nabii akifika ataanguka na mapepo, au mchungaji akifika ambaye ana upako wa Mungu akifika pale ataanguka na mapepo, lakini ukifika mkutano mwingine tofauti, huyo huyo mtu mtamuona tena mkutano. Kwa nini? Kwa sababu amerudi na nywele zile zile, hajabadilisha. Amerudi na mentality ile ile, amerudi na akili ile ile, bado ile point ambayo niligusia kwamba lazima ufalme wa mbinguni iwe kwanza ndani ya moyo wako. Funguka kwa ufalme wa mbinguni. Oh, haleluya. Lazima utumwe kuwa mhubiri.
Haleluya.
Haya mambo yaweza kuhubiriwa na mtu ambaye bado hajatumwa. Lazima utumwe. Lazima uwe mtumwa. Tuna uhakika na kila ambacho tunakihubiri. Nina uhakika na macho ambayo Bwana alinipa, yale ambayo ninayoyaona ndani ya watu, yale ninayoyaona ndani ya vitu. Vitu vya ajabu ajabu. Lotre kanda bashakate. Haleluya. Tuende kwenye kitabu cha Marko 9:17 mpaka 18. Tudili kwanza na aina mbalimbali za mapepo. Pale tunapata pepo ambaye ana uwezo wa kujua future, ambaye manabii wa uongo wanatumia siku hizi za mwisho.
Haleluya.
Tunawajua ambao wanakuletea mafuta, wanakumwagia mafuta, wanakutupia maji hivi na hivi. Ukifika pia wanakuambia wewe ndoa yako hivi na hivi, wanajua. Kwa nini? Kwa sababu kiliandikwa kwenye Biblia kwamba kulikuwa mwanamke ambaye alikuwa na pepo aina hiyo. So tunaanza na hiyo pepo kwanza. Ndio maana Biblia pia ikaja kutuonya kwamba tuwe makini na kila roho. Sio kila roho anatoka kwa Mungu. Anza.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Tunasoma kwa jina la Yesu, twende.
Hapo mtu mmoja katika ule umati wa watu akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo alimfanya kuwa bubu.
So kuna pepo ambaye anaweza kukufanya kuwa bubu. Sio kila bubu ambaye ongei eti ni bubu kweli. Eti labda ni bubu hivi na hivi, eti labda asikii hivi na hapana. Kuna wengi ni pepo zimewafunga wasio wanaongea. Twende.
Kila mara anapomvamia humwangusha chini.
Kila mara anapomvamia anamwangusha chini. So tunapata ya kwamba huyu kijana cha kwanza amewekwa bubu na huyu pepo. Juu ya hayo huyu pepo akimvamia au akicharuka ndani yake, huyo anafanya nini?
Umwangusha chini. Umwangusha chini
Anaanguka chini. Tuendelee.
na kumfanya atokwe na povu kinywani.
Na kumfanya atoke na povu kinywani. So ukiona mtu pia anatoka povu kinywani hivi na ameanguka ghafla, ambapo tunaitaga ugonjwa wa kifafa, mtu anaanguka kifafa, huyo mtu pia 100% huyo ni pepo mchafu. Ukimwombea kwa mamlaka na kwa ile hasira ya kiungu, na kama kweli huyu mtu ana mtu hata wa karibu ambaye amemwombea msamaha, hata mwenyewe kama mtumishi wa Mungu kasamea zile dhambi, kwa kuwa Biblia inasema kwamba nimewapa mamlaka ya kusamea dhambi. Mtakayemsamea hapa duniani pia atakuwa amesamehewa pia mbinguni. Utakapotakasa yule mtu kwanza, alafu sasa ukaweka mikono juu yake, kitu kikubwa kitafanyika ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha mwili wake ukakauka. Actually, tuendelee msomaji.
Haleluya.
Tuendelee.
Akisa meno kila mara anapovamiwa kuna kumwangusha chini na kumfanya atokwe na povu kinywani, akisaga meno na kuwa mkavu mwili wote. Niliwaomba wanafunzi wako
So ameomba wanafunzi, wana Petro, nisaidie baba. Tuendelee. Usi unatoka kwenye maandiko, kaa kwenye maandiko, baki kwenye maandiko.
Niliwaomba wanafunzi wako wamtoe huyo pepo, lakini hawakuweza.
Ndio. Wewe kaa makini na kamera. Naona uko makini sana na mambo mengine. Twende.
Yesu akawaambia, enyi kizazi kisicho na imani,
Ndio. Enye kizazi kisicho na imani,
nitakaa nanyi mpaka lini?
nitakaa nanyi mpaka lini?
Nitawavumilia mpaka lini?
Aha.
Mleteni kwangu.
Lete ishia kwanza hapo.
Haleluya.
So Yesu anawaambia, enyi kizazi, mlishindwa kuondoa ka kitu, ni kufuatana na imani yenu. Tukiendelea, ni somo tofauti, tukiendelea Imani hiyo Bwana anakuja kuweka wazi kwa nini imani hiyo haikupatikana kwao. Ilikuwa ni kufuatana na maombi yao madogo na vifungo vyao ambavyo hawakuwa wanavifunga. So walikuwa ni watu ambao bado hawajazoea kufunga na hawajajua bado kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. So yanahitajika maombi ya kufunga ili nao pia uwe na ile mamlaka, kwa sababu mamlaka yanakuja kwa imani. Kwa imani. Hata hiyo hasira ambayo natoka kugusia ni hasira ambayo inakuja kwa imani, sio hasira ya kawaida.
Hallelujah.
Huwa ni hasira ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Ndio maana Biblia inatuambia mara kwa mara hasira ya Mungu ikawaka juu ya nabii fulani, hasira ya Mungu ikamshukia mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia kuna pepo antokaye mtu kwenye njia ya hatua. Tuende kwenye Luka 17:11. Hatua ambazo mtu anaweza akafunuliwa. Unaweza kufunuliwa hatua. Chukua hatua hii na hii na hii na hii, utakuwa sawa. Chukua hatua hii na hii na hii na hii, utapona. Twende 17:11, tuendelee.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Yes sir.
Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, haiwezekani kabisa kusitoke vikwazo vinavyosababisha dhambi.
Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Lakini ole wake mtu yule atakayevisababisha. Ingekuwa afadhali kwake kufungiwa shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa baharini.
17:11 ulianza hapo?
17:11.
Ndio.
Yesu, tunasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Yesu akiwa safarini kwenda Yerusalemu.
Yesu akiwa safarini kwenda Yerusalemu
alipitia katika mipaka ya Samaria na Galilaya. Alipokuwa anaingia katika kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye.
Ndio. Watu 10 wenye ukoma wakakutana na Bwana.
Wakasimama kwa mbali.
Wakasimama kwa mbali.
Wakapaza sauti wakisema,
Wakapaza sauti,
Yesu mwalimu, tuonee huruma.
Tuonee huruma Baba.
Alipowaona akawaambia,
Alipowaona akawaambia,
nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu walipokuwa njiani wote wakafanya nini? Walipona. Ila mmoja wao ndo alirudi na Bwana akamwambia imani yako imekuponya. Kuna kitu hapo. Sasa tunabaki tunajiuliza, kama wote walipona lakini mmoja ndo ambaye aliambiwa kwamba imani yako imekuponya. Yaani kuna kitu, yaani kuna maanisha kwamba wale wengine ambao hawakurudi walifungua njia ya ugonjwa wao kuwarudia tena. Ndio maana Wakristo wengi wakipona ni vigumu sana kwao kutoa sadaka. Ni vigumu sana kwao kutoa shukrani. Lakini kwa mganga wa kienyeji anaweza akatoa laki na malaki. Ni vigumu kwake kutoa malaki na malaki kwa mtumishi wa Mungu. Anasema mtumishi wa Mungu anakula, nimeshukuru, nimesimama, nimeshuhudia. Shetani anafunga akili yako. Bwana akusaidie. Unapotendewa kitu kikubwa na Mungu, toa. Toa. Toa, mtolee Mungu. Mtolee Mungu, njoo kwa Mungu, Bwana Mungu wangu, nimeshukuru kwa kile ambacho umefanya kwenye hali ya mtoto wangu, kwa kile ambacho umefanya kwenye hali ya mke wangu. Kwa kuwa sio mimi ambaye nimekifanya, ilikuwa ni kwa uwezo wako wewe, umeyafanya mwenyewe.
Hallelujah.
Tepa setepa. Anapongezwa huyu mtu. Anapongezwa huyu mtu. Twende kwenye Samueli wa kwanza 16:14. Nataka nidili pia na roho. Tunaweza kusema labda pepo zimeanza kwenye Agano Jipya. Hapana, pepo zimeanza tangu zamani sana, awali kabisa. 16:14.
16:14.
Hizi ni njia za hatua. So njia za hatua. Kuna pepo wengine ambao wamekuingia wewe ni kwa adhabu ya Mungu, kwa hukumu ya Mungu.
Hallelujah.
Na inabidi ujifunze kuishi na hiyo pepo ndani yako. Trust me. Twende.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Baadaye roho ya Mwenyezi Mungu ilimwacha Sauli. Na roho mwovu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikamsumbua.
Roho mwovu kutoka kwa Bwana ikaanza kumsumbua. Kuna kitu hapo. Roho mwovu kutoka kwa Bwana imeanza kumsumbua mtumishi wa Bwana. Yaani Mungu naye ana mapepo. Haya ndio maswali ambayo tunaanza kuwa nayo sasa. Yaani Mungu naye anahifadhi mapepo, au Mungu ameruhusu pepo aje kumsumbua, au Mungu ameruhusu malaika ambaye alichukua umbili ya kipepo aje kumsumbua. Ameruhusu pepo aje kumtesa. Kwa kuwa Mungu aliruhusu, Biblia inasema kwamba Mungu alimtuma, Mungu alimwachia. So kuna pepo mwingine ambaye anaweza akakuingia wewe, ambaye anakusumbua wewe, Inafuatana na vitu ambavyo ulivifanya huko nyuma. Wewe ulimkufuru Roho wa Mungu. Na mtu ambaye anamkufuru Mtakatifu, Roho Mtakatifu anasema kwamba huyo mtu hawezi akasamehewa. Ndio maana akisikiliza somo kama hili, yeye anakasirika. Unakasirika na somo hizi kwa sababu tayari umemkufuru Roho. Hautaki kuonywa makosa yako kwa sababu tayari umemkufuru Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mamlaka ya kuondoa roho chafu, ugonjwa ndani ya watu, nguvu za giza ndani ya watu, wachawi kwenye ndani ya nyumba yako, inatokana na uweza tuliopewa na Mungu, alafu tukaendelea kufanyia huo uweza kazi. Usikubali kubaki kwenye kiwango cha chini. Uwe Mkristo ambaye unaendelea kujiongezea kwa maombi, kwa vifungo. Usikubali kubaki kwenye viwango vya kwanza. Daraja la kwanza umebaki hapo hapo, hapana. Nakataa. Mwaka huu napanda daraja zingine za kiroho. Nakataa kubaki nyuma. Nakataa kubaki number 1. Nataka niwe number 10 mwaka huu. Kiroho, sio kwa mashindano, lakini kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, nipate kuwa shujaa kwa niaba ya Kristo Yesu. Nitaendelea. Nitapambana na shetani, nitapambana na mapepo, nitapambana. Hiyo ni akili ambayo inakupaswa wewe kuwa nayo. Na ukizingatia yote maneno ambayo nimegusia leo, ndugu mpendwa katika Kristo, Bwana atakuwa pamoja nawe. Amina.
Hallelujah.
Umeniondoa katika simu yako.